Now says that she will move to court to challenge the outcome. Speaking to the media early today, Wavinya questioned why Governor Mutua was in a rush to be sworn in. Let's take a look at that.
Even the whole Kenya knew this seat was ours. And the voters of Machakos voted. What I want to assure the people of Machakos, this seat is not about Mathuki, it's not about Wavinya, it's not about Kalonzo. It is about them. And we are going to fight with them to ensure that we get our seat back. And where we are going to fight, we are going to fight in court. You know, before the elections, we were taken to court so many times, trying to be stopped from going to the ballot box. Yeah? At the end of the day, we won. And I'm sure even this one, we shall win because we know what they have done. Yeah? We met the international observers. They made it very clear what was happening on the ground. So let somebody not come out and say the international observer said the elections were free and fair. They were not. We have the copy of the report on the misuse of public resources. So for me, kile kiko ni kuambia watu wa Machakos, tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kusimama na sisi. Tunashukuru sana, tunajua mlipiga kura na kiti ni chetu na tutaenda kotini. Vile tulishinda kotini, tunajua tutashinda tena kwa sababu tuko na imani na koti zetu. Tuko na imani na koti zetu. Wametuzuia tukapita the first hurdle. Hii ya pili tena tutapita. Kwa hivyo watu wa Machakos mchukue nguvu. Tunajua hata watu wa Machakos hawako pale. Tumeona mabasi tuko nazo mpaka kwa picha. Amebeba watu kutoka nje, kutoka Makueni, kutoka Kitui, kutoka kutu kwingine, from all over, wakuje hapa ndio waswear in. Watu wengi wa Machakos hawako hapo. Tunajua kile kinaendelea na hizo ni pesa za Machakos. Ameanza kuzitumia vibaya hata siku ya kwanza. Kwa hivyo tunamwambia chuma chake kimotoni. And I want to assure you, watch this space. I don't give up easily. You have taken the victory of the people of Machakos Unfairly.
Unfairly.
Shall get our Machakos back.
Because we make it the place to be. Tukifanya kazi ambayo ni njema kabisa. Nataka kumuita hivi sasa watu wawili watatu waweze kuwasalimia kwa heshima ndio tuweze kumalizia. We'll only have four people speaking. Nataka kumwalika waje hapa mbele Mheshimiwa Dr. Mailu.
Earlier on, we saw Wavinya Ndeti just a few seconds ago making an address saying she's moving to court in that particular election that she says she is disputing as one of those who are the candidates. Governor Mutua is also currently making an address at the Machakos People's Park during the swearing-in.